Zangu, kama mnavyoweza kuiona hali ya wifi yenu, kiukweli wifi yenu kumekuwa na panda teremka nyingi za hospitali, mara mnaenda mnarudi, mnapeleka chakula hichi mnarudi nacho, kumwogesha tu mnakuwa kama vile mnanyanyua kipande cha pipa, eh? Naona mnateseka sana wake zangu. Sasa nikawa nimepata wazo pamoja na kujishauri, nikaona niende kwa mganga.
Mume wangu umeniwahi. Na mimi niko nataka niseme hivyo hivyo. Huyu tumpeleke kwa mganga, haiwezekani ugonjwa gani usiojulikana.
Sasa katika kupata kwangu mawazo kuna yule mganga wa pale Mwandiga, ukishuka chini Mgerabi kule kuna shule moja inaitwa Ruhobe. Sasa yule mzee anaitwa Mzee Mvurungu. Mzee Zuberi Mvurungu. Nimeelekezwa nilivyofika tu kwa yule Mzee Zuberi Mvurungu, kitu cha kwanza akaniambia, wewe una wake wawili na una watoto mapacha wanne.
Mganga anaona huyo.
Anajua.
Anaweza.
Huyo Mzee Mvurungu balaa. Basi bwana akajaribu kunieleza na matatizo ya huyu mdogo wangu hapa, nikasema kweli huyu ni mganga, na hakutaka pesa kabisa mpaka mdogo wangu apone. Mzee Mvurungu hana shida. Sasa akawa amenipatia dawa hii hapa. Na akajaribu kunieleza niteue miongoni mwa wanawake zangu wawili mmoja kwa ajili ya kumhudumia wifi yake.
Mimi nitamhudumia. Amna, usijali dada.
Wake zangu nyie. Na mimi nikajaribu kufikiria, wewe mke wangu wa Tanga, mapenzi yalikozaliwa, mdarasini kwenye maji. Acha bwana. Wewe wa Mbeya, kuna muda fulani hivi nikiamka asubuhi unaninyanyua, unakuwa kama unanyanyua gunia la mkaa. Mnakuwaga na nguvu nyie. Sasa nikaona hamtoniangusha kwa hilo. Lakini masharti ya hiyo dawa, mganga anasema kwamba kwa atakayemhudumia huyu miongoni mwenu, basi awe ni mwanamke ambaye hajachepuka kwenye ndoa yake. Yani ambaye hajawahi kufanya ubaranjuma wa aina yoyote. Na kwa jinsi ninavyowaamini wake zangu hamtoniangusha. Na pia mganga akasema kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa amefanya hii dawa na ihali ameshafanya uchepukaji, ina maana ugonjwa wa huyu wifi yake utarudi kwake na umauti pia utamfika hapo hapo.
Dada, ichukua hii dawa utamhudumia.
We mhudumie tu. Unasikia mdogo wangu eh? We mhudumie. Kwa kuwa ulishajitolea muhanga toka mara ya kwanza, we mhudumie tu. Wala usipate taabu, mhudumie tu. Endelea na kazi yako mama.
Unajua mume wangu, yani nimekuja kufikiria kuwa yani nimefanya makosa kuipokea hii dawa kwa sababu bi mkubwa yupo, wewe ndio ulioanza naye maisha. Kwa hiyo anajua familia kuliko mimi, kwa mimi nampa tu.
Wewe. Wewe. Wewe, wewe, wewe. Huu mzigo ni wa kwako. Fanya tu kazi yako. Umesikia eh? Na jinsi ulivyokuwa mdogo mdogo hivyo, aka utaiweza tu vizuri, wala usiogope, fanya tu kazi yako. Umesikia mama? Wewe, wewe. Dawa hii ujue. Dawa hii. Oh, hii kazi yako dawa hii.
Sasa unaenda wapi?
Wewe. We. Maharage. Maharage hayo. Mchukue. Shika. Shika mama. Shika mama, endelea na kazi yako mama. Maharage yanaungua. Mume wangu. Maharage yanaungua.
Maharage.
Yanaungua hayo. Yanaungua kweli kweli.
Sasa mke wangu, nadhani mwenye macho haambiwi tazama.
Ni kweli.
Na ukimwona kobe ameinama basi jua anatunga sheria. Mke wangu, unajua tofali la barafu haliwezi kujenga ukuta. Na nadhani hata wewe mwenyewe umejionea kwa macho yako kwamba huyu mwanamke ni mchepukaji kwenye ndoa yake. Na wewe ndio umebakia mboni ya jicho langu ambao unanipa uwezo wa kuona zaidi. Sasa natumaini hautoniangusha kwa hilo.
Tafadhali naomba umhudumie wifi yako.
Mimi hapa mimi ningemhudumia kwa sababu unajua mume wangu kule nyumbani kwetu kule Tanga. Yaani mtu ukiwa kwenye mambo yetu yale.
Yapi?
Yale ya ukuu.
Ah, huko kwenye siku zako.
Haturuhusiwi kushika hizi dawa. Sasa mimi hapa ndo nipo kwenye yale mambo yale.
Huyo mganga hakusema hayo. Yeye alisema hata kama mke wako angekuwa mzee wa namna gani inatosha. Hata kama ni kijana haina shida. Wewe mhudumie bwana.
Sawa. Yaani kitu kingine, unamwona huyu wifi? Huyu wifi mzito. Mimi simuwezi. Umeelewa? Yaani mume wangu, subiria kwanza. Yaani hapa nilipo hapa mimi mwenyewe nisijajihifadhi. Subiri niende ndani.
Ukajihifadhi?
Yaani nimekuja sijavaa. Kwa hiyo hii hapa hii dawa hii tumtafuta hata mtu mume wangu. Tumpe tu afanye, tutamlipa. Umesikia? Mimi hapa subiria kwanza. Sijavaa kweli.
Umejionea? Ni kwa kila siku nikiongea naonekana mie tena mbea, oh mchonganishi. Haya, umejionea mwenyewe. Haya, kuna mtu ambaye amepokea dawa. Kila mtu amekataa. Wake zako wanadanga tena malaya mbwa. Kila siku naonaga mie. Haya, sasa ndio umejiaminisha leo.
Yeah. Hakika jamani. Hakuna mwanadamu asiyochepuka kwenye ndoa yake. Ye bagamwe bahali ba mama bali ba baba. Ndizimuhire nimejionea kwa macho yangu mimi.